Ongea na jeshi la polisi, ongea na jeshi la polisi ifanye kazi zake. Tunarudia kero yetu kubwa, mheshimiwa, na mheshimiwa mbunge upo, ongea na jeshi la polisi, ongea na jeshi la polisi ifanye kazi zake. Muhimili wa mahakama wauache huru. Sisi tuko bega kwa bega na polisi kwa sababu analinda mali, analinda raia na mali zake. Lakini sehemu inasema kuna mgogoro uko mahakamani, basi wajaribu kuheshimu. Sisi tuna kesi hapa, bado nitarudia, kesi iko Mahakama Kuu ya ardhi na kesi ya jinai, lakini naomba mihimili isigongane. Hapo naposema kuna mtu mmoja tu ambaye tunashtakiana naye, sielewi huyu ni raia gani, ana nguvu gani katika nchi hii. Unakuta wenzetu na sisi wanajisahau kabisa. Unajua manyanyaso madogo madogo yanasababishia serikali, wananchi wakaichukua serikali kwa vitu vidogo tu. Yaani vitu vidogo vitamfanyanyisha mwananchi anakuja kuchukua serikali mambo mengi. Kumbe unakuta wachache wanasababisha serikali ionekane mbaya kwa sababu hawawajibiki. Kila mtu awajibike sehemu yake. Mheshimiwa, tumekuwa na changamoto ya kupata huduma ya maji katika makazi yetu. Hapa awali tulianza kusambaza huduma ya maji, lakini sasa mamlaka ya maji wamesitisha huduma hiyo. Tunaomba uweze kututatulia changamoto hii kupitia mamlaka ya DAWASA. Namba mbili, mheshimiwa, tunakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na umeme katika makazi yetu. Namba tatu, jeshi la polisi limekuwa likitusumbua katika makazi yetu. Sasa kwa kesi ya msingi ipo Mahakama Kuu, division ya ardhi, kesi namba 17668, na kesi ya jinai ambayo iko Mahakama Kuu ya Mahakama Kuu. Hii ni ya jinai namba 18330. Sisi wakazi wa Kizimkazi tunashangazwa sana na mtu ambaye tumemshtaki kesi mbili, moja ardhi, ingine jinai, bado ana nguvu kubwa, anatuweka juu. Yeye kwani ni nani asiyetii sheria? Tunaamini kabisa kupita kwako sisi tuna imani kubwa kwako kwamba utatusaidia na utaendeleza na kutuondolea changamoto hizi. Swala la mahakamani tuachie sisi wenyewe, kwa sababu swala liko mahakama, wala usiingilie.
Nimepokea hoja zenu. Mimi nitakapotoka hapa nitakwenda kufanya mashauriano na OCD tukimuomba na mwanasheria wa halmashauri. Hivi kesi ikiwa mahakamani na mwenendo unavyoendelea, haki ya Mtanzania ambaye aliona akimbilie mahakamani ni ipi? Wajibu wa vyombo vya usalama na haki pande zote mbili, kwa aliyeenda na huyo mwingine, wana haki gani katika muda husika? Lakini na haki ya vyombo katika mazingira hayo ya pande mbili iko wapi na wakati gani wanatakiwa wafanye nini? Lakini je, mamlaka ya vyombo katika kuhakikisha amani inatawala katika pande zote kwa kipindi cha kesi iko wapi? Sasa ninajua zoezi la kuendelea kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali linaendelea. Sitaki niamini kwa mapema hii kwamba umeme haujafika hapa tu kwa sababu labda ya kesi au vinginevyo, lakini tutaulizia, ila najua ndio maana serikali tulishuhudia Jumamosi iliyopita imeingia mkataba na wakandarasi mbalimbali kusambaza umeme kwenye vitongoji 9,000 nchi nzima, na mkoa wetu wa Pwani umepata vitongoji 330. Tafsiri yake bado yapo maeneo hayana umeme. Hili ni zoezi endelevu. Mimi hayo nimeyachukua kwenda kuyafanyia kazi, lakini la msingi ni hili la kuona haki. Wakati huo huo, lakini seme kata yetu ya Mapinga ipo baadhi ya maeneo kuna migogoro ya ardhi.
Kata ambayo ashawahi kuja mkuu wa mkoa, kata ambayo ashawahi kuja mawaziri, na kuna kipindi nilimwona Mheshimiwa Lukuvi, kuna kipindi hata Mheshimiwa Jerry Silaa alikuwa anataka kuja. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya migogoro. Wiki iliyopita niliona tumeungwa group ile inasema pinga moja. Wapo wananchi nao wako maeneo ya Dar es Salaam, wakawa wanasema kuna wanazuiwa kuja kwenye maeneo yao, wanataka kushambuliwa, kuna watu sijui wanaita mungiki. Sasa mimi kwa sababu nina miezi miwili sijaweza kujifunza kila aina ya mgogoro, lakini tumie fursa hii niombe tusichukue sheria mkononi. Masuala ambayo yako mahakamani, mahakama iheshimiwe. Lakini naomba pia vyombo vyetu viakti kwa mujibu wa sheria na kanuni na katiba ya nchi. Lakini wale ambao wapo kwenye baadhi ya maeneo wengine wanasema wana hati, wale waliopimiwa pimiwa. Na sababu kama nilivyosema, nipigwa simu afu nikaungwa kwenye hilo grupu, nikaona wasio wameenda kuripoti wapi, wanaendelea. Sasa na mimi nimevyochukua mgogoro kama nilivyosema, nawasilisha kwenye vyombo. Nimsikie OCD, lakini nimeona mmetaja kesi hapa, tumfuate mwanasheria, tumuombe, na nikirudi bungeni hii wakiwa na majibu mahususi, tuje hapa tufanye tena mkutano pande zote mbili, Tukubaliane wakati wa kesi nini kinafanyika. Tumeelewana ndugu zangu? Kizimkazi oye! Kizimkazi safi! Kwa hiyo mimi kama nilivyosema, hoja zenyewe zilikuwa hizo tatu. Mmeniita kwa jambo mahususi, mliniambia ukumbini, lakini kesi ya shamba inaishia shamba. Nimekuja nako nafikiri nitakaporudi itabidi nizunguke tembelea ili eneo na baadhi ya maeneo, kwa sababu nimeitwa, watu wananisema, wanalalamika, kwa sababu kuona nako ni kujifunza zaidi, ili ujue hata kama unajenga hoja, unajenga hoja kwa eneo unalolifahamu kindakindaki. Kwa hiyo naamini tu wakati vikao vinaendelea, nikipata mpenyo kama weekend ijayo itakuwa haina jambo, basi mheshimiwa, sasa nitafanya ile ziara yangu hapa, lakini nitaenda site nione, niyazunguke katika maeneo mbalimbali ili nijue tunasaidiana vipi katika kutafuta suluhu ya migogoro inayoendelea kwa kushirikiana na viongozi wenzangu. Najua mkuu wa wilaya amekwenda ofisini, ameshughulikia migogoro mingapi, lazima nijue. Halmashauri, nilikuwa bado kitengo cha ardhi, itabidi nitembelee kitengo cha ardhi, kitengo cha sheria, ili kwa pamoja nipate nondo za kuja huku sasa site na mimi sasa kuweza kuona kama mwakilishi wenu nasimama upande gani. Kizimkazi oye! Kizimkazi oye! Mmenielewa?